I am not under any delusion that the work ahead is easy. Even before coming here, I am very much aware that it is not very easy.
Ni rasmi John Mbadi ameanza kazi rasmi kama waziri wa fedha, lakini amekubali ya kwamba itamramba. Na mimi pia kama mlipa ushuru nilijua kwamba itamramba John Mbadi, na itamramba kwa sababu katika ile maengome ambayo John Mbadi anatoka haina biashara ambapo wanaweza sema ya kwamba wanajua jinsi wanaweza control ushuru na ulipaji ya kodi na biashara ndogo ndogo na biashara kubwa kubwa. Uteuzi wa John Mbadi ni uteuzi wa kisiasa, si ya kurekebisha taifa letu. Ni uteuzi ya wachache kupata faida, kwa sababu Njuguna Ndung'u alipoteuliwa na Rais William Ruto, Njuguna Ndung'u sio mwanasiasa, ila ni mfanyabiashara, amesomea masuala ya kifedha. John Mbadi amesomea masuala ya kifedha, lakini muda mrefu amefanya kazi ya siasa, siasa chafu, siasa ya mirengo. So ni ngumu Mheshimiwa John Mbadi kurejesha uchumi jinsi Wakenya wana matarajio makubwa ili Kenya isonge mbele. Nilikuwa natarajia nisikie John Mbadi akipiga kifua akisema kwamba nitarekebisha, lakini amekubali kwamba mambo ni magumu, tena ni mazito. Mwaka wa 2023 Disemba, aliyekuwa waziri wa kifedha Profesa Njuguna Ndung'u aliandika barua rasmi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba kulingana jinsi hali ilivyo, yeye anaomba hang'atuke kwenye ofisi, ya kwamba haiwezi kupata ushuru, haiwezi kupiga, yani haiwezi kabisa kuongezewa Mkenya mdogo mlipa ushuru kodi kwa niaba ya kudanganya kwamba tunatengeneza uchumi, lakini uchumi inazidi kuporomoka. Rais William Ruto alikataa ile barua kwa sababu ubinafsi, pili aibu ya kwamba itakuwaje serikali langu ndio serikali ya kwanza ambapo waziri anang'atuka kwenye ofisi bila kutolewa. Inamaanisha mambo ilichemuka sana. Hii ofisi imepewa John Mbadi. Nataka niwahakikishie Wakenya haina mazuri ambayo tunatarajia kama walipa kodi, kwa sababu ni uteuzi wa kisiasa. Kuna watu wengi sana Luo Nyanza sana ambao wamesomea masuala ya fedha, masuala ya uchumi, lakini hawawezi pewa nafasi kwa sababu uhusiano wao na mwenye ambaye anapelekana majina ama mwenye anateua majina si nzuri. Ndugu yangu, tarajia magumu, tarajia cheche ya maneno, tarajia wengine kukejeliwa, tarajia jamii moja kupigwa na siasa kwa sababu watadai ya kwamba wao ndio waliharibu uchumi ya Kenya. Tarajieni hiyo. Pia tarajia kusikia jina ya Uhuru Kenyatta ikipakwa tena tope ya kwamba wao ndio waliiba serikali. Hiyo ndio kweli ya mambo. Profesa Njuguna Ndung'u ni mtu amefanya katika kwenye CBK, Central Bank of Kenya. Anamaanisha Njuguna Ndung'u ako na tajriba ya kutosha kukaa katika kwenye ofisi hiyo ya kifedha. Unafaa ujiulize wewe kama Mkenya, kwa nini Profesa Njuguna Ndung'u anaondolewa alafu analetwa mwanasiasa ambaye maisha yake yote amejulikana kama mwanasiasa? Tena si siasa safi, ni siasa chafu ya mirengo na ya ukabila. Tarajia Kenya kuporwa, tarajia Kenya kuporomoka. Usiamini ya kwamba John Mbadi anaweza fanya lolote ili taifa letu isonge mbele. Toa akili yako kama mlipa ushuru, toa. Hii haihitaji ukabila, hii inahitaji uwazi. Itakuwaje Profesa Njuguna Ndung'u mwenye amefanya katika kwenye Central Bank, karibu na watu tano ambao alikuwa anafanya naye kwenye ofisi yake, wameshindwa kumanage uchumi ya taifa letu?
Wameshindwa kumanage kulipa madeni kwa sababu wanaleta inaporwa na wanasiasa. Njuguna Ndung'u anajaribu kupiga hesabu ya kuweka ushuru, kumbe wanasiasa ndio wanaiba. Sasa ujiulize, mwanasiasa ndiye amewekwa katika kwenye ofisi wa fedha, ni yapi unatarajia kupata? Ni matokeo gani unatarajia wewe kama mlipa ushuru, kama Mkenya, kupokea katika kwenye mkono wa John Mbadi? Ndugu yangu, ukitaka kuona ama siku njema huwa huonekana asubuhi. Mheshimiwa John Mbadi kama ni mtu ambaye amesomea masuala ya kifedha, Gwassi constituency ingekuwa na muundo bora. Pili, Gwassi constituency ingekuwa ni mahali ambayo ni pasafi. Tatu, Gwassi constituency ingekuwa na barabara safi, kwa sababu mjumbe ambaye ametawala mwaka 15 alikuwa na tajriba ya ujuzi wa kifedha. Inamaanisha angeenda kuomba fedha kisha hawatumia fedha vizuri katika kwenye ofisi lake ya maeneo bunge. Lakini ukienda Gwassi constituency, Homa Bay County ndio constituency mbofu kushinda constituency zote kule Homa Bay County. Unafaa ujiulize, kama huyu bwana amesomea masuala ya kifedha, kwa nini maeneo bunge lake imeachwa nyuma? Na amekuwa mbunge tangu mwaka 2007 hadi 2022. Kitamramba John Mbadi. Jinsi amesema ya kwamba si mazuri ama si rahisi jinsi alikuwa anafikiria, kitamramba. Imewadia wakati tuwaambia kwamba uteuzi ya mawaziri haihitaji godfather. Uteuzi ya mawaziri haihitaji wanasiasa, ila inahitaji mtu ambaye ako amejitoa mwanga kufanya kazi, kufanyia Mkenya kazi ili taifa letu isonge mbele. Shida letu ni moja, ya kwamba nitakupa yule mtu aliyenisaidia kupata hii kiti. Hii ndio tatizo. Fred Matiang'i hakusaidia Uhuru Kenyatta kupata urais. Mwenda zake waziri wa elimu Magoha hakusaidia Uhuru Kenyatta kupata kiti ya urais, ila tu ni Uhuru Kenyatta aliwaona ya kwamba ni bora hawapewe nafasi ili wachape kazi. Unafaa kujiuliza masuala mengi. Kwa nini tunaondoa mtu ambaye kuna tajriba ya ujuzi ya masuala ya kifedha na masuala ya uchumi, tunaleta mwanasiasa kwenye ofisi? Kwa sababu wanasiasa wanataka kutupora Wakenya. Kila la heri Mkenya kuibiwa, kila la heri Mkenya kuporwa. Watatupora, kisha watasema ya kwamba watangulizi wetu ndio wamepora nchi, sio sisi. Unajua ya kwamba William Ruto alipoingia ofisi alianza madai ya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio walipora Kenya, kisha akaleta huyu Raila Odinga kwenye serikali lake. Sasa jembe na malalamishi yote itaenda kwa Wakikuyu. Wataanza kusema ya kwamba Kenya imeporwa na Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Wataanza siasa kama hiyo, kwa sababu hakuna jinsi watamanage ama watakwamua uchumi ya taifa letu la Kenya, kwa sababu wote ni wanasiasa. Swali ambayo ungependa kuuliza, hamujiulize kama mlipa ushuru, John Mbadi ameajiriwa wapi katika kwenye masuala ya kifedha? John Mbadi ameajiriwa katika kwenye banki gani ama kwenye shirika gani ya kifedha? Mkenya, tunafanya kosa kila kuchao, na kosa haya ambayo tunafanya ndina sponsor ama ndina sponsor Kenya yetu inazidi kudorora. Tuko na watu ambao wako na tajriba, hata kama ni kufanya balance kwenye ngome zote. Kuna Wajaluo wengi ambao wamesomea masuala ya kiuchumi, lakini sio wanasiasa. Hatuwezi fanya ya kwamba Kenya tunataka kujenga na wanasiasa ambao wanapora kwetu. Mtu amepora constituency, sasa unataka kuleta kwenye national government, hatapora kila kitu. Ndugu yangu, Njuguna Ndung'u aliandikia William Ruto kwa sababu alishindwa jinsi pesa yetu inapotea katika kwenye ministry. Yeye anatafuta, wanasiasa wanaenda kupora. Unafaa kujiuliza kama mlipa ushuru, ni mambo gani ambayo inastahili tufanye? Shida bado ipo. Haijalishi Njuguna Ndung'u ameondolewa, bado kuna shida kubwa tena zaidi.
Kwa sababu tunaleta waporaji kwenye ofisi, si wachapakazi. Matiang'i aliposimama kama waziri, wengi walilia kwa sababu hakuna siku Matiang'i alisimama akasema ya kwamba ninataka kukuwa mbunge ama governor ama seneta. Ndio maana alikuwa anachapa kazi. Kuleta mwanasiasa kama waziri ni mchezo tena peupe. Ndugu yangu, Kenya letu imewadia wakati sisi kama walipa ushuru tukatae ujinga na ukumbafu ya wanasiasa, kisha Kenya itakuwa bora. Usitarajie mwema katika kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Usitarajie mwema katika kwenye ushirikiano na Raila Odinga na William Ruto. Usitarajie mwema ama mazuri kwako kama mlipa ushuru katika hii handshake ya ndani ya Mbalangeti ya kwamba itaturamba jinsi imewaramba. Kitamramba Raila na kitamramba Ruto na wandani wao. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Mungu akubariki.